Haya, hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo.
Naam. Waitwaje?
Mi naitwa Mutia Sundi.
Mutia Sundi na mama
Eh,
Naitwa Michelle.
Michelle au Michelle?
Mutia.
Michelle, sawa. Mwakaribishwa.
asante.
Asante.
Naam. Nafikiri hii ni mara ya pili eh?
Hii ni mara ya pili.
Hii ni mara ya pili.
Mara ya pili eh?
Yeah.
Mumekuja kwangu na shida ni nini kwa hakika?
Yes. Shida mama alikuwa na shida ya upimbe hapa kwa mkono.
Naam. Ana uvimbe.
Ana upimbe hapa kwa mkono.
Naam.
Sasa akaenda hospitali akaandikiwa kutolewa hiyo upimbe.
Naam.
Sasa baadaye kumtoa
Hiyo uvimbe haswa ilikuwa ni nini?
ile upimbe wanasema ni growth. Alafu wakati ni growth, lakini wakati wamemtoa wamesema ni cancer.
Sio kesa, wasema ni growth tu. Okay.
After kupimwa.
Yeah, apita kupimwa.
Naam.
After kupimwa, after kutoa ile kufanya ile biopsy, toa biopsy ndo wakasema ni cancer na iko stage 3.
Naam. Okay. Iko stage 3.
Yeah.
Okay. Baadaye?
Baadaye wamemwambia sasa wataka kumweka ile nini chemo.
Aha.
Alafu sisi tukajaribu kuongea kwa sababu mama hakuwa anataka hiyo chemo.
Ndio.
Tukapata rafiki yetu anaitwa Kamotho,
Aha.
akatueleza kwa daktari mwingine anaitwa
Dr. Jina naisahau.
Nani mimi? Dr.
Wewe Abubakar, Dr.
Abubakar.
Abubakar akatuambia ni daktari mzuri na ana sifa nzuri, na kusema ukweli akatuambia amesaidia marafiki wake wengi.
Naam.
Ndo tukaamua tukuje kwa Dr. Abubakar na sisi tuweze kupata usaidizi.
Sawa, sasa basi nakuuliza mama. Wakati ulipokuwa ilikuwaje, ilianza vipi mambo haya? Shida hii?
Shida hii ilianza, nilikuwa nikisikia tu uvimbe huku kwa matiti kidogo, nikishika hivi nasikia uvimbe, kwa uvimbe kidogo nikapuuza upande wa
Naam. Sehemu wa gani? Upande wa kulia kushoto?
Kulia.
kulia.
Naam.
Sasa nikishika hivi nasikia uvimbe, nikaona, nikaanza kusema ni vile nilikuwa nanyonyesha labda ni maziwa imeganda.
Naam.
Nikafanya ignorance kidogo, nikakaa, nikaenda hospitali pale Aga Khan
Aga Khan.
Aga Khan Hospital, Mombasa.
ya Aga Khan, Mombasa.
Mhm.
Kwenda pale Aga Khan wakaniambia niende nifanywe ile ultrasound.
Ndio.
Nikaenda nikafanya ultrasound, kuonekana kuna uvimbe.
Aha.
Kwenda kwa daktari mwingine, nikaelekezwa kwa daktari mwingine au daktari wa kipekee wa kando.
Hospitali, okay, private.
Pale Doctors Plaza private.
Okay. Aga Khan Plaza. Aha.
So ndo nikaambiwa niende nikamwona na huyo daktari. Huyo daktari akaniambia lazima afanye exclusion ya hiyo growth, alafu ndo iende ipimwe.
Okay, sasa katika huyo growth iliyopatikana katika sehemu yako ya kifua ya titi upande wa kulia, walipofanya scanning, ni scanning mara ya kwanza
Yeah. Mara ya kwanza walifanya scanning,
wakaona kwamba ni growth.
wakaona kwamba ni growth.
Sasa kisha wakasema kwamba baada ya growth hawajui ni cancer ama ni nini, sio?
Baada ya growth ndo hiyo kipimo ikaenda Nairobi, Aga Khan Nairobi, kwenda kupimwa, nikaambiwa ningoje after one week.
Okay. Aha.
Nilipoitwa results nikaambiwa niko na cancer.
Okay, hiyo hapo hujawahi hujapasuliwa bado ama ushapasuliwa?
Which nilikuwa nishapasuliwa nikatolewa hiyo uvimbe.
No, no, no. Sasa tutarejea nyuma hapo, ni haraka. Lengo langu ni hili, ulipo kwamba ushafanyiwa scanning kabla, hiyo ni kabla operation, sio?
Hiyo ni kabla ya operation.
Yeah.
Sawa. Wakaona ni nini? Uvimbe.
Wakaona ni uvimbe.
Sasa wakasema baada ya kwamba uvimbe, kuna neno inaitwa biopsy.
Ehe.
Biopsy ni sindano tu nyembamba ina tundu, wanavuta kutoa kinyama kidogo kwenda kwa kupima. Je, upande wako wewe wamefanya biopsy ama hawakufanya biopsy?
Hawakufanya biopsy.
Oh.
Walitoa ile nyama yote. Walifanya operation wakanitoa hiyo uvimbe yote.
Oh, hayo ni makosa kwa hakika, lakini tuendelee. Wakatoa nyama yote ile uvimbe.
Wakatoa nyama yote ile uvimbe ndo ikapeleka kwenda kupimwa.
Aha. Okay.
Ndo nikaja nikaitwa results, nikaambiwa niko na cancer.
Okay.
Which iko stage 3.
Sasa walipotoa yote, matokeo yake ni vipi?
Matokeo imerudi tena, uvimbe umerudi tena ukavimba pale pale.
Merudi tena.
Okay. Na kuvimba kwenyewe ni sawa sawa ya mara ya kwanza ama imezidi?
Imezidi, hata imezidi zaidi, haikuwa hivyo kabla haijatolewa.
Okay. Kwa hivyo ulipokwenda hospitali kabla ya kufanya operation ilikuwa ni ndogo.
Ilikuwa ni ndogo.
Na muda gani toka ufanye operation na mpaka hivi sasa kwamba ikamea tena ikazidi, imechukua muda gani?
Imechukua kama mwezi mmoja na nusu hivi.
Tayari imeshakuwa nyingine.
Imeshakuwa hata kubwa zaidi.
Masikitiko makubwa hayo.
Yeah.
Na maamuzi ikawa ni vipi?
Maamuzi after kwenda kumwona huyo daktari akaniambia mpaka nifanye chemotherapy.
Aha.
Mimi nilikuwa kuulizia, nilipoambiwa madhara ya chemotherapy nikaona hapana, nikawa na sita sita, alafu ni ghali, bei yake ni ghali sana. Nikawa pia sina huo uwezo.
Na ni ngapi ukaambiwa?
Niliambiwa per section ni 60,000.
Basi ni rahisi. Katika video zangu ya kwanza Pastor Julius nafikiri analipa 90,000. Kwako wewe ni 60.
Waliniambia ni 60,000.
Okay,
Yani estimate that is.
okay. Na wasema watachukua kwa mara ngapi chemotherapy?
Walikuwa wamesema nifanye 8 section.
8 session.
Yeah, alafu nirudi tena nifanye radiotherapy.
Okay, na katika hiyo 8 session ya nane kisha watapasua, watakata titi ama vipi?
Hawakuniambia mbele ya hapo, waliniambia nifanye hizo sessions, alafu nifanye tena radiotherapy. Alafu from there.
Radiotherapy unafanyiwa ndio mimi mara nyingi sana wanaofanya radiotherapy ni baada washakatwa ziwa lao. Okay, waliokuja kwangu hospitali nikawashughulikia. Kuna wengine bahati mbaya walikuwa hawanijui, washakatwa ziwa lao kisha ndio inashughulika na radiotherapy. Okay, kwa hivyo kisha ikawaje?
Sasa after kuambiwa mambo za hiyo bei, na nikaulizia pia madhara ya kufanya chemotherapy, pia mimi ni mwenyewe nikaona
Madhara yake unaambiwa ni nini?
madhara yake. Niliambiwa ina ile chemotherapy huwa haiangalii cells, inaua cells zote kwa mwili. Kisha ina madhara yake, waweza ukaanza kutapika,
Nywele inatoka.
damu ya hedhi iongezeke iwe tu haiachi, mwili unakuwa dark. Yaani ina madhara, ile madhara ni mengi zaidi kuliko.
Kisha ukafanya nini sasa?
Sasa ndo mzee wangu akaulizia ulizia, akapata rafiki yake anaitwa Kamotho. Yule Kamotho ndo akatudirect hapa kwa Dr. Abubakar.
Okay, na Kamotho amewahi kupata ushuhuda gani kuhusu tiba zangu? Ametoa reference, amesema kwamba niliwahi kutibu mgonjwa ama vipi?
Kamotho ameniambia kuna rafiki yake ameleta hapa akiwa na sukari.
Naam.
Sukari iko juu sana lakini amesaidiwa, kila kitu iko sawa, amerudi normal kabisa.
Okay.
Mimi nikatamani kuleta mke wangu hapa na nikaona atapata usaidizi mimi.
Aha. Okay, kwa hivyo kuna mgonjwa wake nimemtibu sukari na ikawa sukari imeondoka.
Kabisa, kabisa. Hata yeye saa hii Kamotho ananiambia ako na sukari, ni pesa anatafuta na atakuja kwako.
Aha. Ah, okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, mama, ulipokuja kwangu na kushughulikia, nilikushughulikia kwa mara ya kwanza baada ni kwamba nishakupima. Sawa. Na hakika mwanzo kushughulika kensa yenyewe, mwanzo nilikwambia kwamba nitashughulika na immune system yako.
Yeah.
Okay, na vipi hali yako hivi sasa? But exactly how many days toka tiba ya kwanza?
Ni 5 days.
Okay.
Yeah.
Vipi sasa, unaona kuna tofauti gani?
Tofauti, yani kimwili wangu tofauti iko kubwa sana, kusema ule ukweli.
Aha. Aha.
Kwa maana mimi mwenyewe nilikuwa siwezi kutembea kwa muda mrefu. Nilikuwa hata kupanda stairs kwangu ni shida.
Aha.
Nilikuwa nikishuka stage mahali pa distance kidogo tu, lazima nipande pikipiki. Nilikuwa siwezi kutembea, lakini sasa natembea, napanda stairs hata sihemi.
Okay.
Yani nasikia tofauti kubwa sana. Na bado sijaanza matibabu.
Aha.
Ni ile tu kushughulikia tu immune system, but nimesaidika kikweli.
Okay. Naam, hakika kusema kwamba hujaanza matibabu, umeshaanza. Nimeshughulikia kiungo chako kimoja, ku react immune system yako.
Yeah.
Hiyo ndio matibabu. It took me 2 hours.
Yeah.
Okay, lakini tiba yenyewe hivyo unavyosema ni kwamba kensa yenyewe sijashika.
So, hujashuka
Nime deal with other organs.
Yeah.
Ushafahamu, hiyo ndio sababu yake. Lakini leo officially ndio tunaanza tiba yenyewe ya kensa ya kifua ya titi, na Mungu akipenda naomba iwe ni akuondoshee kwa haraka. Kuna quite number of sessions nitakufanyia, na kila Mungu akipenda, kila ukirejea tutaangalia umefika kiwango gani, Mungu akipenda.
Sawa sawa.
Na vipi kuhusu uvimbe? Unasema umeenea sana, sio? Katika
Uvimbe umeenea hapa kwa kwapa na umefura kikweli na kuuma.
Unauma.
naam,
Uvimbe wake unauma sana hata usiku halali.
hapati usingizi.
Hasipati usingizi, lakini akiamka mwili wake ako sawa, kutembea anatembea vizuri, anasema tu ni huyo uvimbe ndio unamsumbua, lakini mwili wake umekuwa mwepesi zaidi.
Ah, naam.
Yeah.
Basi tuombe Mungu na tuendelee na kupa hongera mama, na usitie wasiwasi, tuko kwa uwezo wa Mungu na nitajitahidi nifanye bidii, na wewe omba Mungu, mimi niombe Mungu.
Asante.
Shida yako ishi kama wenzako wengine ambao kama watu wanazo video zangu, video ya kwanza utaona watu nilimtibu kensa ya kifua na ikaondoka yote pamoja na mkono.
Yeah.
Hakika kensa yako ni ya kuspread, sio ya ku, it's not a benign, ni metastatic, ni ya kuspread. Na naomba Mungu iwe tuizuie, Na tuondoe uchafu katika.